Wenu hapo hapo nataka pia tuzungumzie hili sakata la Saidi Said. Na tunakumbuka mara ya kwanza kabisa Saidi Said alipofanya kazi ya ucheshi mbele ya mama for the first time, yeye alikuwa man of the match. Alifikia hatua mpaka akawa picha yake ilikuwa inaonekana kwenye mabango tofauti tofauti ambayo wengi sana walijikuta wanafurahi kwa kile ambacho alikifanya.
Hapo hapo umeenda kama imani hapo.
Yeye alikuwa ndo man of the match. Irene, naomba ukae utulie, tuache tufanye interview. Yeye alikuwa man of the match na wengi sana walimsifia kwa kile ambacho alikifanya. Lakini hii ya juzi wengi sana walimponda. Kwa nini aliomba namba ya rais? Yeye ni kama nani aombe namba ya rais? Lakini pia kilichoboa zaidi ni kwamba wanamwambia kwa nini alitaka kumpa cheni rais. Kuna kama cheni hivi alivua akataka kumpatia rais. Na natamani sasa wewe kwenye utashi wako ulifafanue hili, umelionaje? Lakini pia kile alichokifanya on the stage, ucheshi wa kusimama wima kumchekesha mtu ni tofauti na ucheshi wa kurekodi, kuposti. Kusimama inahitaji ujiandae na vitu vingi sana uviweke hapo. Pengine kwako una lipi la kuzungumza?
Maneno of course mtu anaweza kufanya kitu hujakosea, ila kutokana na maneno ya watu mpaka mwenyewe akajisikia kama leo nimekosea kweli. Lakini Saidi yuko sawa kabisa.
Sawa sawa.
Yaani Saidi yuko sawa kwa asilimia 200. Mimi naamini niko sawa.
Okay.
Mimi naamini kwa sababu ndipo iko sawa. Hata protocol wa system ambao wanafanya kazi na Mheshimiwa Rais wangefuata, bwana umekosea, omba radhi. Ngoja akaomba radhi. Lakini mwenyewe anaposti maisha yake yanaendelea. Ila nyinyi tu Watanzania ambao mna maisha magumu ndio mnamwandaa madogo. Saidi yuko sawa.
Baba Levo naye pia aliongea.
Baba Levo pia naye yuko sawa. Sababu Baba Levo ni nani? Yaani sasa Baba Levo au sio yote yule. Kwa upande wangu mimi naona Saidi yuko sawa au ndio upo sawa. Mimi hapa binafsi nasema kwa upande wa Saidi. Labda nisikie mtumishi wa serikalini huko, kwa sababu serikali haikosei, ndio aseme bwana Saidi yuko sawa kwa sababu hivi na hivi, ndio nitajifunza kumbe. Lakini sasa hivi watu wa kawaida sio hata mawakili, sio hata wanasheria. Mimi naona Saidi yuko sawa.
Kwa maana hata ile kumgea cheni Mheshimiwa Rais haikuwa na tatizo kutokana na alikuwa hafahamu protocol ya Mheshimiwa Rais jinsi ilivyo.
Mimi nilimpa picha la Jodevi mzima.
Okay.
Hiyo picha hiyo kawaida. Yani sasa si zawadi. Wewe una haki kumpa zawadi wewe hauna haki ya kumpa rais zawadi.
Nayo. Mama Magufuli alipewaga mpaka kuku.
Sijui unaelewa. Alichinja. Kwa hiyo unaweza kumpa chochote ila tu Saidi kashindwa ataka kumkabidhi mkononi, ndio labda ndio maana kuna mabodyguard pia wanamlinda. Saidi akupa kumpa hivi. Kwa hiyo mama angepokea, yani simple.
Okay.
Tunaelewa. Kwa watu ndio wanajaji, yani Saidi kwa kama cheni, kama picha, kama chochote, ni kitu simple tu. Rais wetu yule. Yes.
Sasa neno moja kwa Saidi, nini unamwambia kutokana na hichi kipindi kigumu watu wanavyomuattack vibaya na kumsema vibaya? Nini unamwambia na unamshauri hasa?
Mimi naambia Saidi sasa hivi atulie, atafute demu mzuri mweupe mwenye shape, ajifungie naye ndani, atulie naye, relax, azime simu.
Sara.
Atapata utu na utulivu.
Sara.
Mapenzi yanaleta utu na utulivu.
Usiniambie. Sasa tumalizie hili la ndugu yako Meja Kunta na ndugu yako alonunua gari.
Wewe mwanangu.
Neno tu kwao.
Wewe interview masaa mangapi mwanangu?
Neno tu kwao. Unawaambiaje? Tunaona Dulla Makabila ana renji huku Meja Kunta yuko na
Nadhani. Wakati Dulla Makabila anaposti lenji ya milioni 28 ikauziwa na dalali Goba, Meja Kunta kamposti Zari alitoka kwa Haji Manara Insta story. Maisha bwana. Ndo sisi maisha.
Hapo mtu na rafiki yake.
Sio ndugu, ni marafiki.
Marafiki ndio.
Sasa urafiki wa Meja Kunta na Dulla Makabila hauna nguvu au Samina udogo kusema hata mimi udogo sometimes tunashaga mademu.
Ni tabia yenu.
Kawaida tu. Kweli. Enzi hizo tunasoma, sio sasa hivi.
Okay.
Enzi hizo miaka 15 nyuma huko tunasoma.
Enzi hizo mko shule.
Wao demu wangu tunapiganaga kwa sasa hivi. Lakini Dulla Makabila na Meja kushia mademu kawaida, kwa sababu Dulla Makabila na Meja Kunta sio ndugu, ni wasanii tu wa Singeli.
Okay.
Kama ulivyoona tu, katoka kwa Rayvanny kaenda kwa Mario, katoka kwa, yani hivyo.
Okay.
Yes.
Kwa haina shida.
Haina shida.
Range ya milioni 28. Ambao tukae tu wiki mbili tatu tutasikia kashaipeleka gereji.
Sasa ile 28 ile sio 28 sikapost dalali. Ukimshuka ukibageni si milioni 20. Ile ina tofauti na Crown. Yani range ya Dulla Makabila ina tofauti na Crown.
Kauni yako unayemiliki.
Akana yangu mimi kidogo kali. DK
Nimeiona DKM. Ongea na ndugu yako.
milioni 31.
DQM ongea.
Unapata range za Dulla Makabila tatu hapo. Hivyo kwa hiyo yani gari yangu mimi Crown Athletes DKM milioni DKM
DQ bwana nawe mbona unatia aibu?
Ile ni Q, ni QM.
Gari yangu kweli ile. Nataka kuijua plate number inaingia. Kwa hiyo kumiliki Range sio shida, lakini pia tumpe hongera kwa sababu mwisho wa siku mimi nampa sana hongera. Dulla Makabila ni mpambanaji, ingawa kitu pekee anachonikera sasa hivi mtu wa sifa sana ule.
Yeah.
Sijui kwa sababu jamii anatologwa. Oya, ukiona mtu anaposti hela mara magari sio mbaya, ndio style yenyewe, lakini unaona akazidisha Dulla Makabila. Lakini mwisho wa siku kwenye movement za kimaisha tumpe hongera kwa sababu unaona sasa anapiga ana progressive change, mabadiliko ya kimafanikio. Alikuwa na Clown akaongeza Alphard, sasa hivi ana Range. Nimpongeze mtu kutoka katika maskini Magomeni kwa Kagera, amekuwa mwimba singeli. Sasa hivi Dulla Makabila ana hela nyingi sana kuliko wasanii wengine. Na mimi Dulla Makabila kweli ni bosi wangu, niseme Mungu. Dulla Makabila mimi ananiwezesha ndugu yangu kutoka kwake kule kutupa 200,000, 300,000, 400,000. Mimi wasanii ambao kidogo nawawezesha sasa hivi hajatoboa sana, lakini sio wachoyo. Dulla Makabila, Chino, Mario. Hao ndio watu ambao kidogo wanasababisha. Na mimi ndo nawakubali. Dulla Makabila, Chino, Mario ndo matajiri wangu. Wasanii wenzangu ni matajiri.
Marafiki zako kabisa.
Sio marafiki, marafiki mimi na marafiki na matajiri, ndugu zangu, mabosi zangu, marafiki.
Matajiri.
Yaani maskini hawezi kuwa urafiki na tajiri, tajiri atakutumia tu.
Huo ni uongo.
Mimi chawa. Wale mngozani kwa baba ndo marafiki zangu.
Mabango kwa anaenda kuokota makopo.
Ndo marafiki zangu.
Mwenyezi Mungu atusamehe bwana.
Ndani kwa kina Laino matajiri zangu.
Okay.
Laino the King tajiri kaja kunipa mzigo.
Rhino King ni matajiri zako. Sawa sawa. Okay.
Mzima. Hiyo picha hiyo kawaida. Yaani sasa si zawadi. Wewe una haki kumpa zawadi wewe au hauna haki ya kumpa rais zawadi?
Nayo. Mama Magufuli alipewaga mpaka kuku.
Sijui unaelewa. Alichinja. Kwa hiyo unaweza kumpa chochote ila tu Saidi kashindwa ataka kumkabidhi mkononi, ndio labda ndio maana kuna mabodyguard pia wanamlinda.
Okay.
Saidi akupa kumpa hivi. Kwa hiyo mango pangepokea, yani simple.
Okay.
Sijui unaelewa. Kwa watu ndio wanajaji, yani Saidi kwa kama cheni, kama picha, kama chochote, ni kitu simple tu. Rais wetu yule. Yes.
Sawa. Neno moja kwa Saidi, nini unamwambia kutokana na hichi kipindi kigumu watu wanavyomuattack vibaya na kumsema vibaya? Nini unamwambia na unamshauri hasa?
Mimi naambia Saidi sasa hivi atulie, atafute demu mzuri mweupe mwenye shape, ajifungie naye ndani, atulie naye, relax, azime simu.
Sara.
Atapata utu na utulivu.
Sara.
Mapenzi yanaleta utu na utulivu.
Usiniambie. Sasa tumalizie hili la ndugu yako Meja Kunta na ndugu yako alonunua gari.
Wewe mwanangu.
Neno tu kwao.
Wewe interview masaa mangapi mwanangu?
Neno tu kwao. Unawaambiaje? Tunaona Dulla Makabila ana renji huku Meja Kunta yuko na
Nadhani. Wakati Dulla Makabila anaposti lenji ya milioni 28 ikauziwa na dalali Goba, Meja Kunta kamposti Zari alitoka kwa Haji Manara Insta story. Maisha bwana. Ndo sisi maisha.
Hapo mtu na rafiki yake.
Sio ndugu, ni marafiki.
Marafiki ndio.
Sasa urafiki wa Meja Kunta na Dulla Makabila hauna nguvu au Samina udogo kusema hata mimi na dogo sometimes tunashaga mademu.
Ni tabia yenu.
Kawaida tu. Kweli. Enzi hizo tunasoma, sio sasa hivi.
Okay.
Enzi hizo miaka 15 nyuma huko tunasoma.
Enzi hizo mko shule.
Wao demu wangu tunapiganaga kwa sasa hivi. Lakini Dulla Makabila na Meja kushia mademu kawaida kwa sababu Dulla Makabila na